Wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha nne mwaka jana na ambao walipata alama ya C+ na zaidi watajua iwapo wamepata nafasi kwenye vyuo vikuu au la.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amezindua hii leo shughuli ya kuwasajili wanafunzi kwenye vyuo vikuu waliopata chini ya C+ ambao watapata nafasi kwenye vyuo vya kiufundi. Mwanahabari wetu Makori Ongechi amekuwa hapo katika shughuli hiyo mapema kidogo na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atueleze zaidi. Makori, kazi kwako.
Naam, Nimrod na Mwanamisi, kwa hakika nimeshuhudia shughuli hiyo ama uzinduzi huu ambao waziri mpya wa Wizara ya Elimu Profesa George Magoha ameuongoza muda mfupi uliopita, na sasa ni bayana kwamba wanafunzi 90,000 ama wanafunzi zaidi ya 90,000 waliofanya mitihani yao mwaka jana na kufuzu kuingia katika vyuo vikuu nchini, basi wamepata ama watapata kujua hii leo kwa ujumbe mfupi ni chuo kipi watakachojiunga nacho kuanzia muhula huu, wakati ambapo masomo yao yatang'oa nanga. Lakini kwa pakubwa Waziri Magoha ameangazia pakubwa tofauti ama changamoto kubwa ambazo zinakumba chuo kikuu ama vyuo vikuu nchini. Swala kubwa likiwa ni kwamba kuna baadhi ya vyuo vikuu nchini ambazo anasema ni gushi na ambavyo vimefunguliwa kwa wingi, akitaja kwamba kuna baadhi ya vyuo vikuu nchini ambazo kwa hakika kuna kozi ambazo zimepeana huko na ambazo hazina msingi kwa pakubwa, na hivyo akaashiria kwamba wakati ambapo anaingia na kushikilia hatamu katika wizara hii ya elimu, basi huenda atafunga baadhi ya vyuo vikuu hivyo ambazo anasema havina maana. Lakini pia kutokana na hatua hiyo ya kuwapeleka wanafunzi katika vyuo vikuu, imebainika kwamba kuna kozi ambazo hazijapata hata mwanafunzi mmoja kuingia humo, akiashiria kwamba katika kozi hizo basi huenda pia kozi hizo zitatolewa katika vyuo vikuu nchini, mbali na kuashiria kwamba kuna wale ambao ni maprofesa ambao wanafunza na ambao wanapokea mishahara ya serikali, akiashiria kwamba hawa huenda wakakosa kazi. Manake iwapo kuna kozi ambazo zinafunzwa katika vyuo vikuu na hazijapata mwanafunzi hata mmoja, itakuwa vigumu kuendeleza masomo ya kozi hizo, ukizingatia kwamba serikali inagharamia na hamna mtu ambaye ameingia katika kozi hizo. Kwa hivyo akiashiria kwamba anapoanza kazi hapa katika Wizara ya Elimu, basi pia huenda maprofesa na wale wahadhiri wa vyuo vikuu fulani wakapoteza nafasi zao. Kwa hivyo Nimrod na Mwanamisi, tayari wanafunzi ambao kama ambavyo nimesema wanafunzi 90,000 hii leo watapata kujua ni vyuo vipi ambavyo wataingia. Lakini kwa pakubwa Waziri Magoha ameangazia changamoto ambazo zinakumba vyuo vikuu nchini, akiashiria kwamba huu ni mwanzo mpya, na akiwaonya wale wasimamizi wa vyuo vikuu, yani vice chancellors, kwamba kwa sasa huenda mambo yakabadilika hapa na pale, hasa katika kuwezesha serikali kutoa ufadhili wa kutosha. Kumbuka pia anasema kwamba hamna haja ya serikali kuendelea kufadhili baadhi ya vyuo vikuu ambavyo vimekosa maana na pengine vinafunza mafunzo ambayo hayatambuliwi na kuwasaidia wanafunzi kuingia katika kazi za kawaida za kila siku. Kwa hivyo ni taarifa ambayo pia tutaiandaa tukiangazia hizo semi tofauti na pia kumulika kwa pakubwa yale masomo ambayo yatatolewa na kozi ambazo basi kulingana na Waziri Magoha zimekosa maana. Kazi kwenu Nimrod na Mwanamisi.